Kipi kilikufanya hadi ukaachana na maex zako?
Ma ex washishe sana kuonga hela.
Washishe.
Sana.
Yaani ulikuwa na maex washishe.
Sana tu. Ex wa kwanza amezingua sana. Hatoi hela kwa wakati.
Alafu huyo wa pili,
Yaani ndo wale wale tu. Yaani ana wivu afu hajui kudumia.
watatu.
Watatu aliowaga.
Sasa kwa nini hakukuoa wewe mpaka akaenda kwa mtu mwingine?
Mimi sikutakaga kuolewa naye maana sikuwaga na hisia naye.
Vipi, ulimpea tunda au?
Hamna.
Haikutokea hukumpa tunda hata siku moja?
Kutokea hata siku moja.
Ndio maana hukuwa na hisia naye.
Yeah.
Wanne.
Sijui nisemeje, yaani tukianza hivyo tunaweza tukakesha hapo. Maana hata ni zaidi ya 100.
Na kipi cha kuambia maex wote?
Maex waache kuacha wanaume ambao hawana tatizo. Kuna maex wengine tatizo ni hela, kama sina hela tatizo ameniacha hivyo. Wengine wana hela wanapendwa. Sababu gani watu wenye hela wanapendwa sana, ambao na hela wapendwa, tatizo gani sasa?
Hivi leo na msista fulani Mnyamwezi atajitambulisha kwa jina lako. Unaitwa nani sister?
Naitwa Lady Peace.
Mambo.
Poa.
Unanukia?
Asante sana.
Una mpenzi?
Ni naye.
Na ex?
Wengi sana.
Kipi kilikufanya hadi ukaachana na maex zako?
Ma ex washishe sana kuonga hela.
Washishe.
Sana.
Yaani ulikuwa na maex washishe.
Sana tu.
Ndio maana mkaachana.
Yaani kabidi iishe kabisa.
Hivi ex wa kwanza alikukosea nini mpaka ukamwacha?
Ex wa kwanza amezingua sana. Hatoi hela kwa wakati.
Alafu huyo wa pili,
Yaani ndo wale wale tu. Yaani ana wivu afu hajui kudumia.
watatu.
Watatu aliowaga.
Sasa kwa nini hakukuoa wewe mpaka akaenda kwa mtu mwingine?
Mimi sikutakaga kuolewa naye maana sikuwaga na hisia naye.
Sasa ulikuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye hauna hisia naye?
Ilibidi tu iwe hivyo kwa sijui niongeaje hapo. Ilibidi tu niwe hivyo.
Ilibidi iwe hivyo. Sasa ulikuwa naye kwenye mahusiano. Vipi, ulimpea tunda au?
Hamna.
Haikutokea hukumpa tunda hata siku moja?
Kutokea hata siku moja.
Ndio maana hukuwa na hisia naye.
Yeah.
Wanne.
Sijui nisemeje, yaani tukianza hivyo tunaweza tukakesha hapo. Maana hata ni zaidi ya 100.
Zaidi ya 100.
Yeah.
Bwana, kwa nini wanaume wengi siku hizi wakiingia kwenye mahusiano hawataki kuingia na mwanamke mmoja, wanaingia na zaidi ya wanawake wawili watatu?
Wanajua wenyewe maana wanaume wachache wa shamba sana.
Hivi chanzo cha mahusiano mengi kukatika ni mwanaume mwanamke?
Inawezekana kwa sisi wanawake, inawezekana na kwa wanaume pia.
Tunaomba pointi moja.
Zaidi sana ni wanaume wanazingua.
Kwa nini unatutupia sana mzigo wanaume?
Sijui nisemeje hapo.
Toa neno moja tunakusikiliza.
Mnazingua tu sana sunie wanaume.
Una kipi cha kuambia masingo?
Kuambia wanani?
Masingo.
Masingo. Siwezi washauria kuwa single. Siwezi washauria hata siku moja.
Kuna faida gani kwenye mahusiano?
Hakuna faida yoyote, ni kama tu kupotezeana muda tu fulani.
Kwa hiyo mahusiano ya kawaida na ya ndoa yapi matamu?
Ya kawaida.
Kwa nini ya kawaida yawe matamu kuliko ya ndoa?
Ndoa kuna vingi sana. Ya kawaida ni matamu sana kushinda kwenye ndoa.
Wewe umeolewa?
Hamna.
Nije kukuchumbia au? Nije kukuchumbia?
Hamna, miaka kuolewa bado.
Miaka kuolewa bado? Una miaka mingapi?
Na miaka 19 naelekea ku 20.
Unataka kutuambia na wewe ni mtoto wa 2000?
Yeah.
Watoto wa 2000 wana sifa gani sasa hivi?
Wana sifa nzuri na wana sifa mbaya.
Hebu tutajie sifa kama mbili mbaya hivi.
Watoto 2000 wanapenda sana kudanga.
Kudanga.
Kudanga. Sifa mbaya sana hii.
Hivi neno kudanga lina maana gani labda?
Sijui kweli.
Haujui?
Yeah.
Sasa wewe ndio umetuambia watoto wa siku hizi wanapenda sana kudanga. Labda unaweza kutuambia kudanga kuna maana gani?
Hakuna maana yoyote kudanga.
Yaani definition ya neno kudanga.
Kudanga hakuna maana yoyote ile. Kwanza siwezi washauria wadogo zangu, dada zangu wanaodanga waendelee na tabia kama na hiyo. Sio vizuri.
Alafu kuna watoto ambao wanaonekana wana trend sana siku hizi, wanatupa video chafu na picha chafu. Una kipi cha kuambia?
Sisikie Vizuri, maana fujo sio poa.
Kuna watoto ambao wanaposti picha chafu na video chafu, na kipi cha kuambia?
Siwezi shauria wakaendelea hivyo, maana watafika kipindi wataona vina maana, watataka waolewe. Na sio vizuri kwa mtoto wa kike.
Na
Shida wana tamaa ya hela.
tamaa ya hela ndio inafanyaga wanawake wanajitupa kama hivyo. Wewe kwa hiyo na wewe ukipewa hela unaweza ukapiga?
Ah, siwezi.
Hauwezi. Kama 1000 hivi milioni.
Ah, siwezi maana hela inaisha.
Basi poa, asante sana.
Haya.
Hiyo ulikuwa nami kipindi chote Abra_TZ na nyuma ya kamera ni Mr. Swedi. Naona muda tuliopewa umeisha. Asante. Goodbye. Oya, mambo vipi?
Poa blaza.
Tukuite nani kwa jina?
Samuel.
Samueli eh? Oya, Samueli, hapa kuna itikadi fulani tunazungumzia ma ex. Hivi ukisikia neno ex unaelewa nini?
Ma ex ni wa demu ushawaachaga.
Shaga Wachaga.
No ex.
Wewe una demu ambayo shaga Mwachaga labda?
Tayari.
Wangapi?
Moja tu.
Mmoja. Sasa hivi upo kwenye mahusiano mengine?
Hapana.
Yaani ulivyoachana naye ndo amekuua kabisa.
Kabisa kabisa.
Una kipi cha kuambia ma ex wote?
Ma ex waache kuacha wanaume ambao hawana tatizo. Kuna ma ex wengine tatizo ni hela, kama sina hela tatizo ameniacha hivyo. Wengine wana hela wanapendwa. Sababu gani watu wenye hela wanapendwa sana. Ambao na hela wapendwa, tatizo gani sasa?
Alafu kuna hiyo wanasema kati ya mwanaume na mwanamke yupi ambaye anaanza kuyavunja mahusiano?
Kavunja. Mwanaume. Mwanamke.
Kwa nini mwanamke?
Amke sababu gani mwanamke kama wana chumbana mrizishi? Mtoto mwingine mwanamke, mtoto mwingine mwanaume.
Kwa hiyo wanawake ndio wa kwanza kukimbia sana mahusiano.
Kabisa kabisa.
Kuna kapo moja ambayo imewahi kutrend sana ya wanamuziki hapo, tuwaite kapo ya Konde Boy. Hivi na yenyewe unaizungumziaje ile kapo?
Yaje.
Mahusiano ya Konde Boy unayazungumziaje kama wewe?
Mzee nani? Na nani?
Konde Boy, Konde Boy
Karibu na nani?
na Kajala.
Mapenzi yao. Walivyoachana. Waachana ki magendo kabisa.
Ni magendo kabisa.
Wachana vibaya sana.
Wewe mpaka mpenzi wako akaja kukuacha, shida ilikuwa nini?
Sitaki kuwa sina hela.
Ulikuwa una hela.
Sina hela kabisa.
Sasa hivi ushakuwa nazo.
Sina hata hivi.
Kwa hiyo unataka usitafute ndo mpate.
Kabisa.
Yule yule au mwingine?
Mwingine
Kwa sasa hivi upo single.
nipo single mwanangu.
Ikatokea imepatikana piskali fulani ambayo inakutaka sasa hivi, labda unaweza ukaipokea?
Hapana.
Kwa nini?
Sijajipanga vizuri mwanangu.
Hujajipanga vizuri.
Sijajipanga kabisa.
Hapo umezungumzia neno kujipanga. Hivi inakuwaje mpaka mtu anajipanga hadi aingie kwenye mahusiano? Ni hatua gani anatakiwa azichukue labda?
Kujipanga. Unataka nyumbani uwe na hela, nyumba nzuri, afu ndo unaoa.
Kuingia tu mahusiano ya kawaida, mahusiano ya kawaida ya dating kawaida tu mpaka uwe na hela au uwe na nyumba?
Hapana kabisa. Unataka kujipange kihela. Aje kuomba nipe ninunue simu au nilie nguo. Kama nazo utazipata wapi?
Kwa hiyo inabidi uwe tayari kwenye hela ili uwe wa kwanza kuonga.
Kabisa.
Au sio? Pamoja sana.
Kwa blaza.
Tukumbushe jina lako.
Samuel Sato.
Samueli au Sato.
Au Sato.
Pamoja sana bro.